Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Na wananiita Rick Calypto. Habari zilizotufikia hivi punde ni kwamba katika kata ya Kaloleni mtaa wa Soweto, wakazi wa kata hii ya Kaloleni na wanaoishi mtaa wa Soweto wamepata mashaka makubwa sana. Hii ni kutokana na kuonekana kwa joka kubwa sana ajulikanaye kwa aina ya chatu, ambaye ameonekana katika siku kadhaa kadhaa nyuma, akiwa anaonekana maeneo ya Soweto Garden. Tumepata kuongea na wananchi wakazi baadhi na walikuwa na haya ya kusema.
Kumbuka siku chache zilizopita au tuseme miezi michache iliyopita, nilikuwa natoka kibaruani usiku, nikashushwa kwenye ile geti la ulezi kwa pale barabarani. Niliposhushwa, wakati naingia kwenye geti la ulezi, machale tu yakanicheza, nikaangalia chini karibu na geti, nikaona kitu kinajiviringa viringa, kumbe ni nyoka mkubwa ajabu. Sasa alikuwa hatembei, hatambai kama vile nyoka wanavyotambaa. Alikuwa anatembea anajizungusha kama tairi, maanake alikuwa ni mkubwa mno. Anatembea yani anajizungusha, utafikiri ni tairi linazunguka. Nikashtuka, nikageuza mbio, nikarudi. Niliporudi nikamkuta msichana mmoja anatembea hapa karibu na hii bustani ya maua pale wanapouza maua. Nikamwambia, binti, unaenda wapi? Akaniambia naenda Mianzini. Nikamwambia rudi haraka. Nikamwambia rudi haraka, vuka barabara uende ukatembee kwa upande ule wa kule. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia naomba urudi, nimekutana na bonge la nyoka na anaambaamba na hii bustani ya maua. Sasa sijui huko mbele ya safari mnaweza mkagongana naye, kwa tahadhari tu nakupa. Msichana watu alirudi mbio, akavuka barabara, alinisikiliza na shukuru. Mimi mwenyewe sikupita hapo tena. Nikarudi nikateremka na ile barabara ya TAKUKURU, nikaja nikatokea gate ya kwa Mpare, nikaja nikaunganisha na hii barabara ya lami, kisha ndio nikaingia kwangu. Kesho yake nikawafuata wale wadada wa pale getini, walinzi, walikuwa wadada wawili. Nikawaambia, jamani, samahani, naomba mnapokaa hapa mkae kwa tahadhari. Jana nimekutana na nyoka hapa usiku, nyoka mkubwa sana. Sasa kuambiana, huyo ni yule wa pale Soweto Garden. Nikamwambia, he, kumbe mnamjua? Wakasema kuna nyoka pale mkubwa sana Soweto Garden. Wakaniambia saa hizo ndio atakuwa alikuwa anarudi. Nikasema he, kwa hiyo ina maana hata na ratiba yake pia mnaijua jamani. Wakasema huyo atakuwa alikuwa anarudi sasa. Ni yule wa pale Soweto Garden. Nikamwambia mbona mjatoa taarifa basi ya uawe? Basi hakuna jibu la maana walilonipa. Nikamwambia basi kama ndivyo, chukueni tahadhari na ikibidi toeni taarifa basi, ili huyo nyoka kama mnajua ni wa hapo basi ategeshewe, kama mmeshajua na ratiba zake za kuingia na kutoka, basi ili ategeshewe ili aweze kuuawa kuliko kukaa hivi hivi, kwa sababu anaweza akadhuru, kama si mmoja wenu ni mmoja wetu sie. Basi wakaniambia sawa mama, tutatoa taarifa. Nikamwambia okay, basi jitahidini. Yakaisha. Kwa hiyo kuna nyoka mkubwa na anakaa hapo Soweto Garden.
Serious chatu?
Mm.
Sasa chatu gani jua linawaka?
Chatu, unamjua chatu mama chatu?
Eh?
Mm. Mwenyewe kabisa.
Chatu.
Eh.
Na anaonekana siku gani?
Jana alionekana jioni.
Jana
Jana tena jioni yani.
Eh, jana jioni.
Juzi tena usiku pia amesema amemuona.
Eh, eh.
Ina maana nyoka anatokeza usiku tu.
Eti kwanza wewe piga mahesabu amefikaje, amevuka wapi akaja huko?
Huyu nyoka gani huyu itakuwa?
Na ameshawahi kuleta madhara yoyote?
Mm. Hapana.
Lakini basi hii nyoka itakuwa ni wa mtu jamani.
Alimwacha labda kipindi anahama. Si ndio?
Maana hapa sikulikuwa kuna nyumba.
Eh.
Eneo hili lote ilikuwa ni nyumba. Sasa unataka uniambie chatu katoka?
Ilikuwa nyumba. Eti.
Kwani tokea asikike huyo chatu amenani, kwani
Ana mwezi sasa.
viongozi wamechukulia hatua?
Nasikia tu maliasili walikuja.
Walikuja maliasili.
Eh. Kuna namna wanamuitaga sijui kuna nani fulani hivi.
Sasa filimbi.
Eh, sijui ni filimbi.
Filimbi ya kumuitaga nyoka.
Eh, ndo akamuita, hakuna kitu atoki. Kuna siku mtu anaishi hapa alipita hivi akamkuta yuko katikati ya lami hapa.
Ilikuwa ni mchana usiku.
Usiku.
Kwa nyoka anaonekana usiku tu.
Sasa mpaka anafika katikati ya lami akaonekana amepita wapi?
Ndio hapo sasa.
Amevukaje ule mtaro huo akuja hivi?
Pia tulipata bahati ya kuongea na walinzi, wakazi wengine, na wakasema kwamba nyoka huyo ni mkubwa na sio nyoka mmoja tu, ni nyoka wawili, yani kuna chatu na pia kuna kobra. Wakazi hawa wana mashaka mengi sana, na hivi tulijaribu kumpigia mheshimiwa.
Chatu. Lakini sasa mimi kama mwanadamu mimi kwenye akili yangu naona kama sio nyoka, labda ni mtu.
Ni mtu.
Kwani tokea ameanza kuonekana lini? Yani mara ngapi tokea aanze kuonekana?
Nitakuwa ni mara nne.
Ah.
Kwa meza hapa hata uoni.
Kwa hiyo kesho ndo mnataka muongee na uongozi labda waje kufanya nani leo? Eh.
Sisi tumeongea na vijana wa magereza wanafanya usafi huko.
Ah, okay.
Tukawaomba hivi, hapa pana shida hii.
Eh.
Mnatusaidiaje?
Mm.
Mtakata hiki kichaka mzunguke hivi, akitoka apigwe au tuchome moto.
Ndio. Ha.
Nasema tutafanya vyote, ngoja tuje Jumatano.
Ah.
Kwa hili la huko lakini.
Ah. Kwa vipi uongozi wa hapa wameshasikia hizi taarifa?
Sisi wanajua, isipokuwa wanajua ila huko, ndio maana wakasema mtendaji wa kata watafute watu wa maliasili.
Eh. Ah. Ah. Muona.
Sasa mimi siwezi kwa siku kwa labda msubiri atakapokuja.
Mm. Lakini tetesi hizo ni za kweli au unaona zisikia?
Tetesi ni za kweli.
Ah, za kweli. Ah. Ah. Ah, na taratibu zozote zilizochukuliwa hapa?
Sijui.
Hujajua? Ah, okay. Okay, sawa. Ah, shukrani.
Karibu.
Ah. Hii ni bahati mbaya simu ya mtendaji haikupatikana, lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili kuendelea kuwajuza undani wa sakata hili
Simu unayoipiga haipokelewi kwa sasa. Jaribu tena baadaye.
wa mtaa wa Soweto kwamba kuna chatu kweli au ni mauzauza tu. Endelea kuwa nasi. Hii ni Kismaty TV. Asante.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.